Nikikutangazia moja kwa moja kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka mji wa Goma. Hujambo na karibu tena katika awamu yetu hii ya matangazo. Mimi ni Germain Hassan Kiawere. Kwanza muhtasari wake. Polisi na jeshi ya serikali yazima maandamano yenye vurugu mjini Goma, Kivu Kaskazini, mashariki mwa Kongo. Maandamano ambayo wakaaji walifunga barabara zenye kuelekea uwanja wa ndege, hasa barabara za kata Majengo Vuhene ni katika mji wa Goma. Na Jamhuri ya Zimbabwe imechukua rasmi wenyekiti wa kamati ya kudumu ya viongozi wakuu wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC kutoka Jamhuri ya Angola. Ni yale machache kati ya yale mengi tuliyoandalia siku ya leo kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya MTV, tukikutangazia mbashara kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mji wa Goma. Na hatimaye ndiye habari zenyewe. Goma. Tukianza na taarifa ya habari kutoka hapa mjini Goma, ni pamoja na polisi pamoja na jeshi la serikali ya Kongo limezima maandamano yenye vurugu mjini Goma, Kivu Kaskazini, mashariki mwa DRC. Maandamano ambayo wakaaji walifunga barabara zenye kuelekea uwanja wa ndege, hasa barabara za kata Majengo na huko Vuhe.
Tunaishi na nyama iko na valeur kutushinda. Kila siku tunalamuka usubuhi washaua watu. Na Goma vraiment tushakosa kama tushikomporte namuna gani. Goma haiko tena ya mugini ya kubakia ndani. Watu wanakufa mbaya sana. Leo kwanza tumelamuka wanakutanisha watu kuko kilio wanaua watu. Asubuhi ya leo watu wanatandamana wanapiga masasi mubatu. Vraiment Goma tunakosa kama tutaishi namuna gani.
Hii ni baada ya raia wenye hasira kuandamana na kufunga baadhi ya barabara wakilaumu kile wanachokiita ukosefu wa usalama kukisiri kwa kiasi kikubwa kila siku katika mji wa Goma.
Hali ya usalama imekuwa mbovu sana sana kabisa sana tena sana. Sisi wananchi wa Goma tunakuwa naoga sana, kwa sababu watu wanaua kila siku, siku kwa siku, kunakucha watu wanakufa. Toka tunakosa tufanye nini? Atukaa hali wakubwa wa nchi wajiandae, waone security kama wataifaa, kwa sababu siku za leo tunakuwa naoga sana, na inaomba watu watusaidie sana, watusaidie sana, kwa sababu hatutakuwa nakufa kama manyama. Hata nyama ni ya mzuri jayo inakuliwaka, me watu tunakufa sana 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 kabisa.
Mji wa Goma kwa sasa wananchi wamekuwa wakiingiliwa kila siku na watu wenye silaha. Jeshi la serikali ya Kongo FARDC likiungana na polisi wamefanikiwa kuzima maandamano ambayo yalikuwa yakielekewa katikati mwa mji wa Goma, na hali jioni hii imerudi tulivu. Tukisalia na habari kutoka hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni kwamba idadi ya watu waliouliwa kinyama na wanaodhaniwa kuwa ni ADF katika wilaya ya Beni huko Mamove kaskazini mwa Kivu ni kuwa imefika zaidi ya watu 18. Kinosi Katuo, mwenyekiti wa muungano wa mashirika wananchi katika mji mdogo wa Mamove, amesikitika kwa mauaji ambayo bado inaendelea kuripotiwa kila ukicha katika maeneo haya. Hapa akiomba viongozi wa jeshi la taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kubadilisha majeshi wanaopatikana maeneo haya kwa sababu wamechoka.
Ndani ya republiki hakuna ingine jeshi, ndiyo maana hao wale mumewaacha wale wale tu wabaki ndani ya localité ya Mamove kusudi tuendelee kuteseka na wako pale. Tunawasi nyinyi viongozi wa government mulete wengine wa jeshi ndani ya hiyo eneo, na wale waende wakapumzike kwenye tauni, kwani wamekawia ndani ya pori muda wa kutosha, na raia imechoka na imeshukuru na kazi yao. Tunaleta mwito kwa wadéputés, muingie sur terrain, muangalie réellement ile mshahara ambao jeshi napata, eske naenea na ile kazi ambao wanatumika, eske jeshi napata chakula, eske jeshi napata vifaa vya vita, kusudi muendelee kunyamaza nyinyi mupokee mamilioni ya madolari na wajeshi huko wapokea 5000 francs. Eske munaona ile ni kawaida? Kwa nini hamwezi kusacrifier mshahara yenyu kwa ajili ya inchi ili iweze kukombolewa?
Wakati huo huo, viongozi wa sekta mbalimbali za Kivu Kaskazini wamekutana na gavana wa Kivu Kaskazini. Muhimu ni kuwa ukosefu wa usalama tangu vita vilivyoanza kati ya waasi wa M23 na jeshi la serikali, pamoja na ukosefu wa fedha kwa ajili ya kukuza miradi ya maendeleo kwenye sekta mbalimbali ambazo zinaongozwa na vijiji vingi. Viongozi hao wanasema kuna kodi ambazo zinawapelekea viongozi wa nchi kushindwa kuongoza ofisi zao, huku gavana wa Kivu Kaskazini akiahidi viongozi wote kuwa suluhu zitapatikana hivi karibuni kwa mabadiliko hayo. Viongozi hao wameomba tatizo ya waasi wa ADF kutatuliwa kwa haraka. Jafet ni kiongozi wa sekta ya Rwenzori wilayani Beni.
Tulifika hapa juu ya kuonana na mkubwa wetu liwali wa jimbo ya Kivu ya Kaskazini, kwani kulikuwa shida ambazo tuko nazo ambazo tunapartager sisi sote ambazo ifali tunamuelezea, na vile kulikuwa shida ambazo ziko za upekee kwa kila mmoja wetu ambazo ilituomba tuzizungumzie. Shida ya kwanza isi mnajua kuko shida ya rétrocession ikuwe ya ku niveau national que ku niveau provincial haiko, na ile kitu ina tuhandicaper, ina créer déficit budgétaire kwa mabudget zetu.
Na baada ya taarifa kutoka hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tuelekee huko Tanzania, wakati serikali kupita Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi imesema itafanya tathmini ya kina kujua sababu zinazofanya wakimbizi wa nchi ya Burundi wanaohifadhiwa mkoani Kigoma kugoma kurudi nchini mwao hiari ifikapo Disemba mwaka huu kabla ya kuchukua hatua ya kuwapatia hadhi ya ukimbizi. Trifon Odas na ripoti zaidi kutoka Kigoma, Tanzania.
Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Daniel Sillo amesema licha ya jitihada mbalimbali kufanyika ili wakimbizi wa nchi ya Burundi warudi kwa hiari, bado hali ya urejeaji ni ndogo na kwamba ni wakati wa kufanya tathmini ya nyumba kwa nyumba ili kujua sababu na kuhakikisha wote wanarejea na kujenga nchi yao.
Kwa tathmini ya kila mkimbizi, tatizo ni nini? Kwanza kwa nini amekimbia na kwa nini anakuwa na mashaka kurudi nchini wakati hali ni salama. Kwa hiyo tutafanya tathmini ya kutosha, familia kwa familia, mtu kwa mtu, kuhakikisha kwamba tunapata sababu za msingi, lakini bado tuendelee kusisitiza kwamba lengo na nia ni kuhakikisha kwamba wanarudi salama nyumbani kwao kwa nchi yao ya asili ya Burundi. Tuendelee kusisitiza kwamba wenzetu waanze kurudi tu nyumbani. Urejeaji huu ni wa hiari, lakini kama serikali tunatoa wito na tunasisitiza warudi wakaijenge nchi yao. Nchi ya Burundi iko salama.
Kwa upande wake, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi, maendeleo ya jamii na usalama wa raia nchini Burundi, Brigedia Jenerali Nibona Mbonasize amewahakikishia Warundi kutoka nchini Burundi uwepo wa amani ya kutosha na kuwa hakuna vikwazo vya aina yoyote vinavyosababisha washindwe kurejea nchini mwao.
Ukuntu Uburundi ubuye bwifashe n'imigambi dufise muri vision y'2040 kizoba ari igihugu cifashe.
Burundi 2040 itakuwa nchi endeleo ya maendeleo na 2060 itakuwa imeendelea vizuri sana. Warundi wote ambao wako nje ya nchi warejee, na tuko tayari kuwapokea wote ambao wako nje ya nchi ya Burundi, tuko tayari kuwapokea wakiwa wamerejea. Viongozi kwa ngazi mbalimbali kuanzia chini kwenda kwenye ngazi ya mkoa mpaka ngazi ya nchi, tuliwaambia wote kwamba watu wote ambao wanarejea wapokelewe vizuri, na kama kuna changamoto yoyote ya mtu kwa mtu ambaye anarejea, hiyo changamoto itatuliwe vizuri sana.
Licha ya changamoto ya uhaba wa mahitaji ya vyakula kambini, wakimbizi wenyewe wanadai maisha magumu nchini Burundi ni miongoni mwa sababu zinazokwamisha zoezi hilo, na wengine wakidai uhamisho wa nchi ya tatu na kupatiwa uraia nchini Tanzania ni swala ambalo bado ni kitendawili.
Kutokana pale Burundi maisha ni magumu ya kutafuta chakula, yani kutafuta chakula maendeleo ni magumu. Nipatiwe labda nchi ya kutosheleza kwa maisha yangu ili niweze kujitafutia.
Yaani kwa kifupi naweza kusema hali ya maisha ni mbaya, maana kuna huduma nyingi hapa hatuzipate. Naweza kusema kama chakula ambacho wanatupa hakiwezi kikamaliza zile siku ambayo wanasema. Kama hapa nchini Tanzania walipokea, ilikuwa inatakiwa watusaidie kama vile walivyotupokea, watupe msaada wa kudumu.
Ni kiripoti kutoka katika kambi ya Nduta wilayani Kibondo mkoani Kigoma. Mimi ni Tryphon Odas.
Serikali ya Tanzania imesema itaendelea kuweka mazingira rafiki kwa taasisi za kidini zinazotoa huduma za kijamii ikiwemo elimu na afya kwa kupunguzia kodi ili kuendelea kutoa huduma katika jamii.
Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba ameeleza hayo akiwa mgeni rasmi kwa niaba ya naibu waziri mkuu, waziri wa nishati Dr. Doto Biteko katika maadhimisho ya jubilei ya miaka 25 ya upadri wa Muhashamu Flavian Kasala, askofu wa kanisa la Kikatoliki jimbo la Geita. Waziri Nchemba amesema katika bajeti ya mwaka 2024-2025 ambayo imepitishwa mwezi Juni mwaka huu, wamefanya maboresho ya sheria ya kodi wa mwaka 2014 ambayo itasaidia taasisi za dini zinazotoa huduma kuondolewa kodi ya ongezeko la thamani, yaani VAT.
Mhashamu Baba Askofu, mtakumbuka mlifikisha hoja kadhaa kwa Mheshimiwa Rais, na baadhi ya hoja hizo zilikuwa zinaangukia katika Wizara ya Fedha. Tulifanya marekebisho ya sheria ya mapato ambayo sasa ni sheria ya mapato ya mwaka 2014, na tuliwezesha sasa kufanya marekebisho na kuziwezesha sasa taasisi za kidini kutambuliwa kama taasisi za hisani zisizotengeneza faida, na hii inalenga kuzipa unafuu wa masuala ya kikodi kwa sababu hizi si taasisi zinazofanya biashara. Tumeruhusu taasisi za kidini zinazofanya miradi ya kijamii kama vile hospitali, shule pamoja na maeneo mengine kupata msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT.
Kwa upande wake, Mheshimiwa Baba Askofu Flavian Kasala katika maadhimisho hayo ambayo yamefanyika makao makuu ya jimbo la Kikatoliki Geita, amesema ni vema serikali ikatekeleza kwa haraka mapitio na usimamizi wa sheria hiyo, kwani taasisi za dini kufanya kazi za kusaidia serikali kutoa huduma.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kati ya vitu vikubwa ambavyo vile vile vitatupa faraja hasa mimi ninaposherehekea miaka 25 ni hilo ulilotangaza kwamba sasa mtaziangalia kodi na hasa katika taasisi zetu zinazotoa huduma kwa jicho hilo la kuelewa kwamba sisi hatufanyi biashara, tunatoa huduma tu. Tunawashukuru sana kwa kuliona hilo, wewe na wale wote ambao mnatenda nao, asanteni sana. Tunaomba kweli ikiwezekana utekelezaji wake wa haraka, na vile vile mkiweza muangalie na yale ya nyuma, maumivu yetu ambayo tunayo yaliyosababishwa na mfumo huo wa kodi uliokuwepo, mara nyingine bila kuangalia hata huduma zetu ambazo tunatoa.
Tukisalia barani Afrika, Jamhuri ya Zimbabwe imechukua rasmi wenyekiti wa kamati ya kudumu ya viongozi wakuu wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC kutoka Jamhuri ya Angola, ikiwa ni mwanzo ya mchakato ya maridhiano ya wakuu na nchi za serikali katika kilele cha 44 cha SADC. Mkutano huo ambao tayari umepanga tarehe 17 Agosti mwaka 2024. Katika hafla hiyo ya ufunguzi, kamati ya kudumu ya viongozi waandamizi wa SADC, Balozi Albert Raganai Chimbindi, katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Biashara ya Kimataifa ya Zimbabwe, alieleza dhamiri ya nchi yake ya kushirikiana na nchi wanachama wa SADC kutekeleza makendo ya kanda la SADC. Balozi Chimbindi alisisitiza umuhimu wa kuimarisha hatua za kuwezesha biashara ili kukuza biashara na uwekezaji wa ndani ya kanda, kutumia fursa zinazotolewa na mikakati kama vile inayodokeza sheria ya SADC. Ndugu msikilizaji, ni kwa habari hiyo kutoka Zimbabwe ndipo mimi natamatisha matangazo yetu ya idhaa hii ya Kiswahili ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika mji wa Goma. Kumbuka matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tunasikika kote duniani na eneo nzima ya maziwa makuu kupitia redio shirika. Kwa niaba ya wote waliokusanya matangazo haya, mimi ni Jermain Hassan Kiawere, kwaherini.